Mkoani Geita inawashikilia na kuwahoji zaidi ya watu watano, watatu wakiwa tayari wameshafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Chato kujibu tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Yohana Bahati. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi Joseph Konyo amesema wengi wa watuhumiwa hao wamekamatwa kutokana na ushahidi wa kimazingira na wanaendelea kuhojiwa. Tupate taarifa zaidi.
Mpaka sasa jeshi hilo linawashikilia watu mbalimbali ambao watatu, Juma Lupembe, Bahati Misalaba na Manyanda Mandege, wameshafikishwa mahakamani, huku watuhumiwa wengine wanategemewa kufikishwa mahakamani baada ya kumaliza kuhojiwa na polisi.
Watatu ni Manyanda Mandege, kwa jina maarufu anaitwa Makongoro, miaka 70, Masumbwe Mbogwe. Huyu ni mwenzake na baba wa marehemu, walikuwa wanafanya kazi pamoja ya kuchimba dhahabu katika shimo moja na wenzao. Tuliona kuna hadithi ndefu waliotuambia ya namna tofauti tofauti wa jinsi ambavyo walikuwa wakienda kwa waganga kwa ajili ya kuboresha shughuli zao. Tumeona na mwenyewe ametupa wasiwasi wa maana kwamba chombo kingine ambacho ni mahakama kinaweza kutafsiri vizuri kuona ni kwa namna gani wanaweza wakawa wamehusika au la.
Kamanda Konyo amewasihi wananchi kuwa mstari wa mbele kuweza kukomesha vitendo vya kihalifu.
Basi kwa namna hiyo hiyo wananchi watusaidie kutupa taarifa nyingine zote zile ambazo zinaweza zikasaidia kwa kweli kuhakikisha tunakomesha masuala haya. Sasa hivi juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunafika mwisho wa swala hili,
Katika tukio lingine, jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa wa uhalifu wa kuteka barabarani na maduka ya fedha. Mmoja wa watuhumiwa hao, Oscar Bosco, amekamatwa na kukutwa na silaha aina SMG yenye risasi 19.
kuweza kufuatilia yale tuliyofuatilia na hatimaye kuweza kumkuta Bwana Oscar John Bosco, jina maarufu Jacob. Na msema mwenye nyumba huyo kwa sababu kimsingi tumempata Jacob nyumbani mle akiwa na silaha SMG na wananchi wa eneo lile wote walishuhudia. Nasema huyu ni jambazi hatari kwa sababu tulijua toka awali kwamba anapokuwa na bunduki yake hiyo muda wote huwa anakuwa na risasi kwenye chemba. Kwa hivi tulifanya kazi kwa tahadhari kubwa.
Watuhumiwa hao watafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Chato kuweza kujibu mashtaka yanayowakabili. Kutoka mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.
Serikali.